Acha maji yangu hapo. Nani kachukua?
Maji? Sidhani, kwa sababu mimi nitoka katika safari zangu, nikuta mdogo wako anatoka bafuni hapo kuoga, ndipo ameanguka.
Ameanguka?
Nimemsaidia hivyo, nimempeleka ndani.
Na.
Abe,
Nini kilitokea baada ya mimi kuondoka?
Mimi nimetoka ndani na kuchukua maji kwenda kuoga.
Ah, maji uliyachukua ndani?
Hapana. Nimekuta kwenye ndoo hapo nje.
Baada ya kuoga?
Baada ya kuoga nimetoka bafuni, ghafla kitu kaanza kuniuma.
Sitakuwa ni kitu gani hichi? Lakini sawa, naomba niachie mimi nitalifanyia kazi hilo, sawa?
Sawa.
Ila naomba usije kumwambia mtu yoyote. Yaani ibaki kuwa siri yako wewe na mimi tu, sawa?
Usione kama sikupigii simu au sikutumie SMS. Ni changamoto tu nilizokuwa nazo katika maisha. Na sio kama mpenzi wangu nimekusahau. Hapana, sio hivyo.
Mpenzi wangu, changamoto za kimaisha ndio zinasababisha usinipigie simu, usinitumie hata SMS, au ndio ushapata mwingine?
Hamna, sio kama hivyo. Nayo ni maneno yako ambayo yanakuanzisha uone kama mimi nimepata mwingine. Lakini mimi bado sijapata mwingine na bado unaishi katika moyo wangu. Lakini tu maisha ndio yanasababisha tusitafutane. Lakini mimi nahisi ni swala ambalo linaweza nikalifanya mwisho wa siku tukaweka mambo sawa. Ingekuwa wewe uvivae viatu vyangu mimi, nahisi ungeshindwa kufanya ambacho unaona sasa hivi mimi nashindwa kukifanya. Lakini kwa sababu hicho kitu kipo kwenye moyo wangu mimi, kipo kwa upande wangu mimi, ndio unaona kama mimi nakufanyia wewe vibaya, lakini sio hivyo. Unajua mimi nakupenda sana. Sema basi tu mwenyewe uelewe. Lakini kikubwa ni uaminifu tu. Mimi bado nakufikiria. Kwa hiyo usione kwamba ukimya labda ndo nimeamua kukaa kimya kabisa, hapana. Kila kitu kina wakati. Kuna wakati utafika utanichoka kukupigia simu, utanichoka kukutumia SMS. Na vipi?
Kichwa kinaniuma sana. Baby, baby. Mbona unakimbia? Kuna nini?
Mama! Nyoka! Wakala! Wakala! Wakala nyoka! Oh, Mungu wangu. Nasra! Nasra.
Dada, kwani nini? Mimi sielewi nini.
Wakala, hii sio hali ya kawaida kabisa. Naomba tumpeleke huyu kwa mtaalamu.
Nambala wale, nambale wale, lubagile luwanja lukonje, lubagile luwanja lukonje, lubagile luwanja lukonje. Ah! Karibu.
Karibuni sana. Naona leo mmekuja kivingine, naona umeniletea wateja wengine ama vipi? Labda mnifungue masikio, kipi kimejiri?
Nadhani wewe unanikumbuka. Mganga, uliponipa dawa siku ile, nilipoweka kwenye ndoo ya maji, kwa bahati mbaya nikapokea simu ya dharura. Nilipoondoka mdogo wangu akaichukua akaitumia yeye. Hivyo mimi nikahisi pengine ni ile dawa ndio maana anakuwa hivyo,
Vizuri. Binadamu anajisahau, binadamu anakumbushwa.
na ndio maana nikaja hapa kwako.
Nitakusaidia endapo masharti haya nitakayokupatia utayazingatia. Kaniletee mkojo wa samaki. Ukileta mkojo wa samaki, kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa samaki?
Ndiyo.
Sasa mimi nitautoa wapi?
Sharti la pili, ninataka uniletee mkojo wa mama mjamzito wenye siku 2. Sasa dawa yangu inahitaji hivyo ili tuweze kugeuza na ili mtu yule aendelee kuwa katika mazingira mazuri na ubinadamu wa kujitambua, unabidi ulete hapa mkojo wa samaki.
Nakuomba mimi, mtoto wangu hawezi kuishi kwenye haya mazingira, hawezi. Maana hata mimi pia kuna wakati namuogopa. Sasa nakuomba basi nikupatie pesa, wewe ndo kaitafute hiyo dawa.
Itakuwa ngumu sana kutokana na msongamano wa kazi zangu jinsi ulivyo hapa ofisini kwangu, maana nina safari ndefu sana ya kwenda Kenya. Nikitoka Kenya inabidi niende Rwanda, nikitoka Rwanda nirudi Afrika ya Kati. Mama, jitahidi upate mkojo wa samaki. Ukifanya hivyo kila kitu kitakwenda sawa. Chonde chonde nungu, chonde la mahoka, chonde chonde mnu.
Manyuka, usinikimbie, usinikimbie, naomba kuongea na wewe.
Vipi?
Safi Manyuka, mimi sipo hivyo unavyofikiria wewe. Hii ni hali tu ambayo inanipata. Mimi ni binadamu kama wewe.
Sawa, wewe ni binadamu kama mimi, lakini mbona wewe unakuwa unabadilika? Na ile hali mimi sijaizoea, na ile hali sijawahi kukuona nayo. Kwa hiyo ile siku nilipokuona na ile hali, yani nimeshindwa kuvumilia kabisa yani.
Mimi mwenyewe sijataka kuwa vile. Ni hali tu ambayo imenikuta na kuanza kubadilika.
Sasa nasa hali nao kupata, mbona sio kawaida? Na siku zote tunaishi wote na ile hali sijawahi kuiona, au ulikuwa unanificha?
Hapana, kuna vitu tu vimeniingia, na pia kama hutojali, tukae chini tuongee.
Sasa hapa tunaongea nini? Yani wewe kwamba unataka uongee nini kuhusu hilo swala yani?
Nina mengi ya kuzungumza na wewe.
Basi sawa, haina shida, lakini mimi umenitisha sana. Yaani siku zote hizi nakaa sina amani kwa sababu yako. Basi sawa, tunaenda hivi au tunaenda hivi?
Twende. Nimekuita hapa niweze kuambia mimi hali ninayoipitia Kwamba napenda. Hii hali imesababishwa na dadangu. Alienda kuchukua dawa kwa mganga. Ile dawa ilipaswa aoge yeye, nikaoga mimi. Hapo ndo masharti yalipovunjika.
Sasa kwa maana dada yako ndo kasababisha matatizo yote uliyokuwa nayo wewe.
Ndiyo,
Na ndio maana mnaambiwa imani za kishirikina hizi muda mwingine sio za kuziendekeza. Kwa sababu kama yeye kaenda kuchukua dawa, umekuja umetumia wewe, umepata madhara kama hayo. Na baada ya hapo mkachukua hatua gani sasa?
mimi naomba unisaidie. Tumeenda kwa mganga, tumepewa masharti, tunatafute mkojo wa samaki na mkojo wa mama mjamzito ni siku 2. Dadangu hawezi kufanya hivyo, naomba utusaidie.
Sasa umeona masharti jinsi yalivyokuwa magumu. Wewe fikiria mkojo wa samaki tunaupata wapi? Huo mkojo wa mama mjamzito mwenye mimba yenye siku 2 tunapata wapi? Lakini kwa kuwa ni tatizo, basi we tulia. Mimi nitalipambania hilo swala, nitakachofanikisha hicho hicho. Kama ni mkojo wa samaki ukifanikisha tutapeleka kwa mganga. Kama ni mkojo wa mama mjamzito mwenye mimba ya siku 2 tutapeleka kwa mganga. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Basi limeisha hilo.
Ehe, mwana. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante.
Maana leo umeamua kuja kunitembelea.
Wewe si utembelee wenzako, yani umekaa hapa hapa kimya.
Amna bwana, unajua pilika pilika za hapa na pale. Maana nikiwa nyumbani nitakula nini? Hata hivyo kunikuta tu hapa ni bahati.
Ila sema mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilisafiri.
Ndio maana umenenepa. Hey, ulompata simuache.
Wapi? Ila ndugu yangu, kwani huku kuna mauzauza gani?
Mauzo?
Maana hapo wakati natoka hivi nyumbani hapo mtamu mdudu mkubwa.
We. Kitu gani?
Ndio nashangaa. Sasa nyoka huyu mkubwa vile na huku hakuna poli, anatoka wapi?
Mimi nafikiri mawazo yako tu hayo. Kwa sababu ukiangalia tu mji ulivyojengeka hivi, huyu nyoka mkubwa anaishi wapi?
Mwenyewe ndo nimeshangaa. Huyu nyoka mkubwa vile anaishi wapi huko na hakuna hata poli? Nilivyomuona nimeshtuka, yani bado nusu yani nilitaka nirudi nyuma, hata nilitaka nisije.
Mimi sifikiri kama inaweza ikawa kweli. Maana mimi sijawahi kumuona.
Basi mimi nimemuona.
Na kama ningemuona, sini kingetokea. Maana nilivyokuwa na nyoka, yani hatufanani, hatumechi, yani niko vitu mbalimbali. Nahisi ningezimia.
Mwenyewe niliogopa.
Lakini unajua huu mji mkubwa na huu mkoa, kila kabila lipo hapa. Na kila mtu anapotoka kwenye mkoa wake huko anakuja makorokoro yake hapa. Inawezekana ikawa ni kweli umemuona. Hivyo basi kipenzi changu, ulichokiona, yaani ukiache hapo hapo. Usije ukaanza kuhadisia hadisia, si nyoka, si nini, si nini, yatakukuta mazito mwana. Liache kama lilivyo.
Mimi hata sina shida naye.
Haya, tuachane na hayo. Vipi, nikupatie kinywaji gani? Soda, maji au juisi?
Mimi hata sinywi kitu chochote kile.
Sheria ya nyumba hii, unataka uchague vitu vitatu. Hata maji.
Hamna, mimi nimekuja tu kukuona mara moja. Mimi naenda hapo juu mara moja.
Sheria ya nyumba hii, unywe angalau hata maji.
Nitakunywa hata siku nyingine.
Aya, ngoja nikutoe.
Haya.
Na sasa umeondoka, unaondokaje wakati tumeshaongea tayari kuhusu hilo swala? Na mimi nimeshaongea hadi na wavuvi kwa sababu ya kutafuta nini? Hayo machozi ya samaki. Pili, kuna mtu nimeongea naye na naendelea kutafuta huo mkojo wa mama mjamzito mwenye mimba yenye siku 2. Sawa, lakini mimi sijapenda kitu ulichokifanya. Sio vizuri bwana. Wewe mtu gani usiosikia? Tumeshaongea mipango mizuri. Na unashangaa unaondoka, unaona aibu. Hiyo aibu ya kwangu mimi. Na ndio maana nikasema nitapambana ili uweze nini, uweze kupona. Sasa unaondoka vipi? Sawa bwana, lakini ulichokifanya mimi sijakipenda.
Asante Ustazi kwa kuja nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Dhumuni la kukuita hapa ni kuhusu hali ya mdogo wangu. Hali ya mdogo wangu inazidi kuwa mbaya sana, hadi inafika wakati mpaka baadhi ya majirani nao wanajua na wanaingia hofu sana kuhusu yeye. Kuna muda mwingine hata huko nyuma ndio ukapita kwa kukutana na nyoka mkubwa. Jirani sasa wanaanza kuulizana hichi ni kitu gani. Kiukweli maisha yake yamezidi kuwa magumu na anazidi kunitia wasiwasi mimi kama dada yake. Nikaona ni bora nimsafirishe aelekee nyumbani. Ila sasa kule alipokwenda ndipo walipokuwa wazazi wetu. Nafikiria vipi akiwa baba na mama wakiwaona ipo kwenye hali ile. Ustazi, nahitaji msaada wako, maana yeye umri wake bado ni mdogo sana. Naomba kama kuna masharti mengine unibadilishie, maana nimezunguka kwa wavuvi wote, nimepita kwa kila mtu mwenye mimba, lakini bado sijafanikiwa kwa chochote kile. Naomba ustazi, kama kuna sharti lingine unisaidie.
Yaani ina maana yale masharti wewe ulishindwa kuzingatia.
Natamani nifanikiwe, natamani sana, kwa sababu nampenda sana mdogo wangu, nayapenda pia maisha yake, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimezunguka kwa kila aina mvuvi, nimezunguka kwa kila watu ambao wajawazito, lakini imeshindikana. Naomba unisaidie kama kuna uwezekano wa jambo lolote lile au sharti lingine.
Siwezi nikakusaidia. Masharti yake ndio alikuwa yale. Zaidi hapo siwezi.
Naomba unisaidie kama kuna uwezekano wa kutafuta masharti mengine. Mganga, naomba tu unisaidie, nisaidie mimi na maisha ya mdogo wangu. Nakuomba sana.
Itakuwa ngumu sana mama mkubwa kukusaidia hapo tena. Kwa sababu nikikusaidia tena hivyo, da, maisha yangu yatakuwa mashikani sana mganga mimi. Maana ni watu wengi sana nimewapa uwezo, wamepata afueni, nimeondolea katika mazingira ya giza nikaweka kwenye mwanga. Lakini kwa wewe hili limeshindikana, maana yake umevunja miko na masharti ya uganga wa mimi. Sasa mimi Sioni jinsi ya kukusaidia tena zaidi ya pale nilipokusaidia,
Ustazi, mimi nina wazo lingine.
ya kwamba
Kama inawezekana, basi naomba umtoe yeye ugonjwa uliokuwa nao uje kwangu, kwa sababu yeye bado ni mdogo sana, pia ni mwanafunzi. Vipi kuhusu ndoto zake za masomo yake? Najua kwangu itakuwa ni ngumu pia, sijui nini kitatokea upande wangu, lakini sina budi, maana mimi ndo mkosaji wa yote. Tafadhali Ustazi, naomba unisaidie kwenye hilo.
sawa. Sasa ninakuomba, kuna dawa nitakupa, ile dawa inabidi nikakupee baharini, niende nikakufanyie dawa. Kwa uwezo wa Mungu hamna kinachoshindikana chini ya jua, kila kitu nafikiri kitakwenda sawa. Umenielewa?
Asante, asante sana. Lini tunaenda baharini?
Kutokana na mrundikano wa kazi nyingi nilizonazo, basi nataka kesho tuende baharini, tujitahidi, panapo majaliwa Mungu atujalie afya njema. Kwa hilo tu mama, nitakusaidia, lakini nikishindwa hapo baharini, basi amini mimi na wewe tena hatuko katika sayari hii hapa, tutakuwa katika ulimwengu mwingine.
Karibu.
Asante. Mimi natumaini hapa ndo kwako na pia sijakosea, wewe ni dadake na Nasra au unaweza sema shemeji. Mimi nimekuja kujilizisha, maana niliongea na Nasra jana, lakini wakati tunaongea alinishtusha sana alivyoniambia yupo kijijini. Sasa nikaona nije kwako ili niweze kupata ufafanuzi. Je, ni kweli yupo kijijini au anataka kunichezea mchezo tu?
Amekwambia ameenda kufuata nini?
Yeye ameniambia ameenda kijijini, ameenda kuwasalimia wazazi wake tu basi.
Yaani kweli Nasra hapa yupo, ameenda huko kijijini, na huko ndiko tulikozaliwa mimi na yeye. Hivyo kama alivyokwambia yeye ndivyo hivyo hivyo.
Sawa, lakini mbona kuna mambo ambayo nimezungumza naye kabla hajatimia yeye ameondoka. Sasa amenishtusha alivyosema yupo kijijini wakati kuna mipango ambayo tuliipanga mimi na yeye haijatimia.
Mambo gani?
Nasra anaumwa, ana matatizo. Kuna siku moja nimekaa naye, Nasra anageuka anakuwa nyoka. Kwa hiyo akaniambia umeenda naye kwa mganga. Sasa ananiambia umempeleka kwa mganga, lakini kwa mganga amepewa masharti. Sasa hayo masharti alikuja kunieleza na mimi ndo nipo katika harakati ya kuyapambania hayo masharti. Sasa nashangaa kuniambia ameondoka.
Iko ndicho kilichompeleka yeye. Maana kama dada yake mimi nikaona ni vyema akaenda shamba, kwa sababu unajua mazingira hapa Dar es Salaam hapa vitu kama vile ni vitu vya ajabu sana. Leo umeviona wewe, kesho ataviona mwingine na mwingine. Unadhani nini kitatokea upande wake? Kwa hiyo nikafikiria kwenda kule kijijini itakuwa ni vyema pia upande wake yeye, na huku tukiendelea kumtafutia tiba mbadala ili aweze kukaa sawa.
Basi sawa dadangu au shemeji yangu, mimi niseme tu nimelizika na majibu yako. Nilichokuwa nataka kufahamu ni hicho tu, maana isije ikawa labda alikuwa ananichezea mchezo, kumbe ni kweli ameondoka na kwa ajili ya hayo matatizo. Basi sawa, mimi ngoja nikuache tu.
Karibu sana. Pia dua zako na maombi yako yanahitajika sana.
Ni sawa, hilo halina shida kabisa.
Karibu sana.
Haya, sawa bwana shemeji.
Ehe. Mambo kwema, mambo yanasemaje?
Safi. Kwema. Mambo Nasaidia
Afadhali tumekutana, maana nilikuwa nawaza nitakupata wapi eh? Mtoto mzuri kama wewe nitakupata wapi?
wewe tena.
Mwenyezi Mungu hakika ametufungulia. Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi?
Naenda hapo juu mara moja.
Sawa sawa. Ngoja nikwambie kitu. Yaani hapo unavyoniona hapa, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nikuambie wewe. Fungua masikio niweze kukueleza. Mume wako kwanza nyumbani yupo?
Mume wangu nyumbani hayupo.
Hayupo. Unajua pale hauna mme. Kiufupi pale una kopo la chooni lile ambao unaweza ukalichukua unalichukulia maji ya chooni alafu unaenda nalo, una kopo la chooni, hauna mme. Unajua kwa nini nasema hivyo? Yaani yule jamaa yule ambaye ndo anayejiita mme wako, na wewe unamuita mme wako. Yaani yeye anakuita mke wako, alafu wewe unamuita mme wako. Yule jamaa anapanga mademu kama mishkaki hivi. Ushanielewa vizuri? Yaani yule kifupi ana wanawake wengi, ana mademu ya kutosha. Leo ana mweusi, kesho ana mweupe, sijui kesho kutwa ana nani, sijui nini. Yaani kiufupi pale hauna mme. Nikisema hivyo ina maana hapo nishajionea kwa macho yangu mawili hivi. Malaya kabisa anawapanga wanawake kama mishikaki. Anawapanga kabisa hivi, leo Asia ana mweusi, kesho si mweupe, sijui nini na nini. Sasa wewe hali kama hiyo unafikiri hiyo tabu? Mtoto mdogo kama wewe unajipa stress wewe.
Sasa sikiza nikwambie. Si ndio nionyeshe, nipeleke, nionyeshe hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa unavyoniambia hivyo mimi unafikiri na kufikiriaje?
Hapa kuna mwanamke ambaye anatoka naye na sio mwanamke tu. Mimi kuna wanawake hata watano, lakini nilikuwa naomba nikwambie special sasa. Yule ambaye unaweza ukamudu wewe, kwa sababu sana shape wala lolote. Ina maana mimi ninavyojua kabisa wewe na minguvu yako huna mudu yule. Kuna kimwanamke si kina kishape gani hicho, hakina lolote. Yaani chembamba yake eleweki, ushanielewa vizuri. Yule ndo unaweza kumudu. Lakini naweza nikakutajia wengine wale hauwezi kumudu. Mimi naye kwambia yule. Yaani yule hata kama ukienda sasa hivi unaenda kumfukutua. Ni mwanamke yuko mbele pale, kuna nyumba fulani hivi. Kidada sasa nacho hicho, yani wote washakutana, mwanaume mdada, ovyo wote.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo.
Haya.
Acha mimi niende.
Haya.
Siku nyingine.
Poa. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani mwenzangu?
Nora.
Unaitwa Nora? Aisee, jina lako zuri sana dadangu. Nimependezwa na jina lako. Sawa kabisa. Unaitwa nani?
Nora.
Unaitwa Nora? Aisee, jina lako zuri sana dadangu. Samahani dadangu kama hutojali. Unaonaje kama tukibadilishana mawasiliano?
Wenda tu kwenye pointi. Una tatizo gani au unataka nini?
Sawa. Ni dada, nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nakupenda. Nahitaji uwe mke wangu. Ndio maana nimekusimamisha hapa.
Mimi sio swaga hizo. Yaani kwangu kila kitu kinakaa sawa. Wewe kama una hamna shida.
Kiasi gani?
Unavyonitazama itakuwa bei gani?
Hapana dadangu, siwezi nikakuwekea grade. Na maana wewe ilikuwa vyema sana kama ungeniambia kwamba kaka, mimi nahitaji hiki. Hapo ndo ilikuwa vyema sana mimi kukuelewa.
Nikikutizama kwa wewe unaweza ukanipa 50,000.
Mbona uko mbali sana? 50,000. Samahani lakini dadangu, mimi nilikuwa na shilingi 30,000.
Yaani nikiwa nipo kwenye kazi zangu sitaki ubabaifu.
Ndio.
Yaani nikiwa nafanya kazi yangu pembeni mzigo wangu uwepo.
Yaani nakuhakikishia dadangu, mimi sio mtu wa hivi, yaani kwamba naweza nikawa na ubabaishaji. Kwa hiyo mimi sio mbabaishaji. Kwa hiyo sawa kabisa.
Sipendi umbambamba mimi. Sawa, hamna shida.
Hey, unaweza ukaniwekea mawasiliano yako hapa ili kusudi, maana nawahi kazini hapo mara moja nitakucheki.
Tunaona weekend.
Umesema ni save nani?
Nora.
Nola. Basi ya kwangu save hapo.
Wangu. Hebu ngoja mimi nitoke kidogo niende kwenye mizunguko yangu. Sielewi, sielewi, sielewi kabisa yani. Na uko ndani kama unavyojua kueleweki. Na yule anayependa kuombaomba sambusa leo kazi ipo hapo.
Mume wangu, yaani kila siku wewe uelewi. Unachonishangaza huko kutoka unakotoka, unatoka unaenda kufanya kazi, lakini ukirudi wewe huelewi. Nashindwa kuelewa kabisa kabisa kabisa. Kazi unafanya, hela zako zinaenda wapi? Hela zako unafanyia nini mume wangu? Eh? Kumbuka na mimi mwanamke ninahitaji nivae nipendeze, lakini imekuwa mimi si wa vijola vipya, si wa viatu vipya, si wa rosheni wala mafuta. Yaani mwanamke alimradi tu mwanamke, mpaka nashindwa kuelewa.
Mke wangu, mimi sio nafurahia ujue hii hali tunayoishi hapa ndani. Na mimi sitokaa nikafurahi kabisa watoto wangu nawaacha kwenye mazingira magumu. Hicho kitu hata mimi mwenyewe hakiniingia akilini. Ninajua kabisa nina watoto hapa nyumbani. Au unamaanisha mimi siku hizi nacheza kamari?
Mimi sijamaanisha hivyo. Kumbuka mimi ni mwanamke, ninahitaji kupendeza. Hivi vijola sijui hata vya mwaka gani, na kama ningekuwa sio mtunza, naona saizi natembea uchi. Najisikia vibaya navyoona wapangaji wenzangu. Leo nakuta mtu anatoka na kijola kipya, leo sijui ana rosheni, leo perfume sijui nini, lakini sio mimi. Nipo kama mbibi.
Lakini mke wangu, kwenye sehemu ya uvumilivu ni sehemu ya maisha wanandoa. Kwa hiyo ukianza kufuatilia masuala ya jirani, jirani akipika pilau, uwezo wetu sisi wa kula ugali na nyanya chungu, unamaanisha kwamba mimi labda nikienda kazini nikipata pesa na nacheza kamari?
Kila siku wewe uwezo hauna, kila siku mume wangu uwezo hauna.
Sasa nisikilize. Hapo penyewe nimepigiwa simu tu ya kwenda kuziba kiraka. Wewe ushaanza tena tu hapa tuendelee kubwatizana hapa. Dakika ya mwisho tena nichelewe kiraka chenyewe nikute kishachukuliwa, nirudi tena mikono mitupu. Sijui ndio utafurahia. Yaani wewe hakujawahi kuamka hapa nikakuaga tunaenda kazini hatusiongee kitu. Siku nyingine hebu kuwa tena na mdomo wa heri, nenda mume wangu, urudi salama uje na chochote kitu.
Nisikilize basi. Mimi sio kama naongea hivyo labda kwa sababu sijui nini. Nina madeni kibao huko madukani. Yaani ninadaiwa, ninadaiwa mpaka sielewi. Maana nimekopa mpaka basi. Yaani hata sijui yule mtoto leo anakula nini. Hebu niambie, nitaendelea kuvumilia hii hali mpaka lini? Eh?
Mke wangu, hebu nisikilize. Unajua bwana, kwenye maisha mimi labda huwezi kuniambia kwamba mimi labda niwe ninafanya makusudi wakati ninajua na watoto hapa nyumbani. Hebu naomba hii nafasi isiwe endelevu ya kulumbana kama hivi. Hebu ngoja mimi niwahi kazini.
Sawa, kwa kuwa umeniambia unaenda, baadaye utarudi, haina shida. Mimi nitaendelea kuvumilia, wewe nenda.
Haya, poa, usijali.
Sawa.
Niambie.
Nakupenda.
Kweli.
Asante.
Yaani ujio wako kwangu umenifanya niusahau kabisa mke wangu.
Lakini na mimi pia si ni mke wako.
Unanifurahisha. Najua. Lakini sijui hata nijieleze nini. Nahisi hata nimeokota chungwa chini ya mpera.
Sitaki.
Una mdomo mzuri. Roma.
Si amani mpaka kwenye moyo wangu.
Nipo kwa ajili yako. Jisikie vyovyote vile ambavyo unahisi.
Kweli. Najua hamchelewi kubadilika nyinyi. Ukishaona mtu anakupenda basi ushakuwa kichaa.
Mimi kwangu mimi na wewe haiwezi kutokea. Yaani nakupenda leo, kesho na milele yote.
Yaani wewe miaka nakwambia mimi ni mbaba ya mjini. Tembea na mimi baba upate vitu vizuri mjini hapa, si unanielewa? Yaani mimi sasa hivi huu mji wote nishaukamatia huko hapo.
Kwanza. Acha we. Kweli?
Wewe mnaji, show zangu mimi sio mjini. Mimi habari zangu nzito. Aha, sasa basi. Kuna mkaka mmoja hivi black black hivi ana black fulani hivi. Sasa hivi nimeshikilia hivyo hapo.
We. Yupo hapa kiganjani na
Unamjua kwanza na wewe?
bado sijamjua vizuri.
Bwana mkaka mmoja hivi smart smart za kipita anakuwa msafi.
Ah, yule mzungu si mzungu.
Ah, mimi sitaki kujua mzungu, mchina wala Mwarabu wala Muhindi hapa. Mimi yoyote anakuja kwangu mwenye hapa anashikilia.
Acha we.
Sasa huyo huyo mkaka sasa hivi baba, yani hapa ndo kila kitu. Achomoki, nimemshikilia mtoto wa kike.
We.
Aendi popote.
Acha we. Yule jamaa unaye umepita naye.
Unasema huyo, yani hata wewe
Sema sina hela.
utaishia kutamani hivyo hivyo baby. Hapa tatizo mpango ni pesa, si unanielewa? Hela ndo kila kitu.
Jamani hizi pesa hizi.
Kwa hiyo sasa hivi yule mbaba ndo kashakuwa wangu na hapa hatoki ng'o, labda mfuko wake utoboke au kitoboka, mimi naye hapana, tunaishia hapo hapo
Hatari hatari. Sasa dada yangu mimi nitakushauri kwenye madili yako. Mimi kwanza nitakuwa nakuletea madili kwa sababu mimi hapa mtaani huwa wananijua vizuri. Nakutana na mwanamke ya kila design. Ushanielewa vizuri, wenye shape zao. Nakutana na wanaume, nimechanganya mimi si nishavurugwa. Nakutana mimi na wanaume wa kila design, ushanielewa vizuri. Wenye pesa zao, wenye magari, wenye nini, wenye kila kitu. Mimi nikishapata nitaambia kuna dada yangu hapo mzungu, sio mzungu.
tena.
Mwafrika sio Mwafrika, ushanielewa vizuri. Mimi nitakuwa nakurusha tu. Yaani nakudumbukiza. Ushanielewa vizuri. Wewe wamiminye.
Wale siasa lazima wajipange hapo foleni moja moja, kikubwa ni pesa tu, unanielewa? Hivi ndo najielewa
Na mimi siku moja moja unanipa.
kusha nini nakupa nini?
Siku moja moja. Basi. Tueleze. Dadangu, tushafika eneo la tukio ndio lile pale. Tushafika tayari. Nikwambia tushafika kweli hapo. Tayari tupo kwenye eneo la tukio. Nisikilize kwa makini nikupange sasa. Nenda pale. Nenda kajimwae. Nenda pale kapige mtu. Kwa sababu yule anatoka na mume wako. Mimi nimeona kwa macho yangu mawili. Anatoka na mume wako kabisa, ni mume wako, usingizi wako. Ndio anatoka naye yule dada. Mume wako kabisa.
Una uhakika nikienda pale nitamkuta huyo mtu?
Wewe. Yupo na sio mtu, sio siki, yani siki dada fulani hivi hataki eleweki, lakini hata shepu sijui, yani sisimizi sio sisimizi, chiriku sio yani hataki eleweki. Wewe mwenyewe hapo una shepu hapo dadangu, una shepu, ushanielewa? Sijajua sio wanaume sisi tuna tamaa gani. Kenyewe hataka eleweki pale. Kwa cha kupanga hapa.
Yukoje koje huyo mtu?
Mwembamba ana shepu. Yani mwembamba si amechoka choka, sijajua si amechoka choka choka. Pale. Ila mimi siendi.
Sasa wewe sikiliza, naenda kulianzisha sasa hivi, yaani labda nisimkute.
Sasa hiyo ndo pointi yangu. Nenda dada kajimwage.
Haiwezekani. Yaani nilijua nakuja kukutana na mtu katika watu, kumbe kinyangalika wewe, malaya mkubwa.
Unajulikana jiji zima.
Labda taratibu. Tena uende kwa nukta. Umekuja kwenye mji wa watu. Alafu jambo la pili, asante sana kwa kunipigia promo ya kazi yangu, maana umaraya ndo unaoniweka mjini. Kingine, mimi nina wanaume wengi, sijui unamzungumzia mwanamume yupi hapa.
Sikiliza nikwambie, mpaka unaona nimekuja kwenye mji wako, basi ninajiamini. Hivyo basi, huna chochote ulichonizidi cha kukufanya wewe umshikilie, umfanye mume wangu asirudi, nipate shida, niteseke kwa ajili yako wewe.
Ndo nimekuzidi dada, yaani hapo ndo nilichokuzidi hisho, na ndio maana mume nimekuzidi nikammiliki alali afanya oge afanye chochote bila kuniona mimi, hapumui hanywi maji ali bila kuniona mimi, akakutelekeza wewe na familia yako. Hicho ndo nilichokuwa, ndo kazi yangu naniweka mjini, si unanielewa?
Malaya mkubwa wewe.
Alafu nipo kichwa kizima kutelekeza na familia yako. Ungekuwa una muhendo na unamuweza asingekuacha dada, sijui unanielewa eh?
Sasa nisikilize nikwambie, na ndio maana aliniweka ndani kwa sababu aliona wewe ni malaya tu kama malaya wengine.
Nini? Kwa hiyo inanusu nini? Ehe. Dada, ningekuwa malaya nisingemfuga ndani.
Naomba achane na mume wangu, umenielewa? Naomba achane na mume wangu, iwe mwanzo na mwisho.
Simuachi, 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 simuachi.
Muone kwanza kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe, eh?
Na uzuri angekuzidi, angekukimbia, angekukimbia, angekutelekeza watoto wako, ungekuwa mzuri, angekutelekeza. Una kipi? Nimekuzidi shogangu, jiulize, jitathmini kuanzia juu mpaka chini.
Sasa nisikilize nikwambie, naomba unisikilize.
Una cha kuniambia dada? Huna kuni.
Nimeshakuvumilia vya kutosha, inachoka.
Kwa hiyo una hakuna action nataka ninge kalini kwa nukta mpuuzi.
Naomba iwe mwanzo na mwisho. Unataka we,
Mnaongea kama nini?
yani wewe
Jamani, kwa tatizo nini jamani? Wewe tulieni, huu mji wa watu nini? Huu mji wa watu jamani, tafadhalini.
Niache, nifundishe mpumbavu wewe.
Tumwepushe ibilisi.
Eti nyako muone
Nyumba hizi
malaya huyo, malaya malaya humu ndani.
malaya kazi yangu, ndo kazi yangu malaya na kamjini mbwa wewe.
nyumba hizi za kupanga. Wewe dada. Nyumba hizi za kupanga.
Subiri.
Wewe. Tulia.
Ndo kazi yako.
Wewe dada, nyumba hizi za kupanga za watu. Wewe vipi wewe?
Sasa naomba niache nifundisha adabu.
Hakuna.
Nini?
Wewe.
Nini? Nini? Nini?
Tumwepushe ibilisi. Nyumba za watu.
Nisikilize nikwambie, nisikilize wewe dada,
Wewe.
Nini?
nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Wewe.
Huwezi, huwezi, huwezi kunguza wewe, huwezi.
Mr. Wewe, tulia tulia.
Huwezi. Sema na mume wako, sema na mumeo.
Ni vipi nyinyi? Hakuna. Wewe.
Ongea na mume wako mbwa wewe.
Wewe dada, wewe.
Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe dada.
Ungekuwa mwanamke umekabaka kuacha.
Tumwepushe ibilisi. Nyumba za kupanga za watu hizi.
Una cha kunifanya, una.
Wewe.
Una cha kunifanya niache.
Wewe dada wewe.
Yaani nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Wewe.
Una.
Wewe dada wewe.
Niache.
Hauna.
Sikiliza, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Nyumba za kupanga za watu. Hii vipi nyinyi?
Achana na mume wangu.
Simuachi, simuachi.
Mwepusheni ibilisi.
Yaani nikirudi tena hapa
Wewe.
Nini utanifanyaje? Utanifanyaje?
nitakuja nikufanye kitu kibaya.
Utanifanyaje?
Nyumba za kupanga, nyumba za watu.
Niache bwana.
Nini?
Utanifanyaje?
Hebu mwepusheni ibilisi.
Niache! Muangalie kichwa kibaya cheusi.
Nyumba za watu. Hebu nipunguzeni kelele nyinyi watoto nyinyi vipi?
Kidela kimekuwa kibaya pia. Eti mume wako, mume wako.
Nyinyi watoto mmetumwa au mmerogwa? Mmetumwa na nani nyinyi?
Mjini wewe hapa.
Hebu niepusheni mambo hayo.
Tena wewe mwanzo wako na mwisho kanyaga hapa mpuuzi wewe.
Wewe. Wewe. Hebu mwepusheni ibilisi.
Wewe
Ongea na mume wako nyumbani kwako.
Wewe.
toka hapa,
Wewe.
Ongea nyumbani kwako ndio umalaya ndio kazi
malaya mkubwa.
Tokeni bwana.
yangu.
Mimi mambo sitaki mimi.
Umalaya ndio kazi yangu na nikaa mjini huko.
Sitaki mambo hayo nyumbani kwangu hapa, kelele sitaki.
Wewe nini?
Wewe dada
Nini?
Ni vipi
Nini?
wewe,
nyinyi?
Nini?
jiangalie.
Mwepusheni ibilisi ndio yaani
Nini?
Naomba ujiangalie.
wewe.
Sababu niache nimfundisha adabu.
Wewe binti wewe.
Nini? Nini? Nini?
Sitaki ibilisi mimi kwenye nyumba za kupanga
Siangalie.
Hebu toka na wewe hapa bwana.
hapa.
Panda hapa.
Ni vipi nyinyi?
Toa kunguni kunguni zako hapa nyoko wewe.
Nyumba za watu hizo watu wamepanga hapa. Nyinyi vipi?
Ila kibaya. Mpuuzi kwa ndani ya masiku hapa.
Hebu tulie mambo hayo.
Nyoko.
Wapumbavu sitaki bwana. Sawa bwana. Lazima nikwambie ukweli. Nyinyi wanawake wengi ni waongo ujue. Watapeli sana nyinyi wadada. Wewe mtoto unaishi wapi kwanza? Mimi sina shida kila siku. Pesa sio makaratasi, japokuwa watu wasema hivyo pesa makaratasi. Nataka hela yangu nilikuwa nimekupa, sawa bwana? Nimekupa 500,000 zangu na clear. Alafu wewe unajifanya mjanja sana na akili nyingi. Sikukupa hela yangu mimi mwezi uliopita. Mbona nyinyi watu wa kike ni wengi ni waongo, wengi ni waongo kwa nini? Kwa nini unaletea uongo? Sikukupa pesa mimi mwezi ulioisha 500,000. Sasa kwa nini unaleta mambo hayo? Unanichukuliaje? Nataka pesa yangu nisije kung'oa meno, unajua wewe. Unaita dharau, si ndio manake? Nitafutie hela yangu kokote iliko unipe. Nakupa siku mbili mimi ujue. Nisije kung'oa meno nikakuumiza. Nisije kung'oa meno ujue. Tena nitakung'oa, yaani ujue wewe. Usiniletee dharau kwenye hela yangu ujue. Utabaki fizi tupu mdomoni ujue, nitakung'oa meno yote. Nataka hela yangu. Sitaki dharau kwenye maisha ya pesa, sawa? Kwa nitafutie hela yangu chapu ilipo unipe. Nimekupa 500,000 mimi. Tena kwa jumla hela zote, unajua mimi nimezitoa wapi zile pesa? Tena kwanza wewe mtoto unajua wewe, yaani sijui kufanyeje unajua. Usizidishe hasira nikaja kukuumiza nikapata kesi mimi. Nitafutie zile hela chapu unipe. Sawa eh? Nakupa siku mbili, nataka hela yangu. Kwa sababu mwenyewe nitafuta kwa jasho na damu hela yangu, nimeumia sana kutafuta ile pesa. Nipe hela yangu bwana. Sitaki dharau mwanamke. Umenielewa vizuri? Fanya mpango hivi, nakupa siku mbili tu.
Mambo vipi?
Safi.
Zatoka siku ile
Nzuri tu. Niambie.
fresh.
Nimetinga hii tinga tinga hii, nimeshatinga tayari, mtaa kwa mtaa, mzee wa kuwafungua masikio. Nimekuja kwako nikufungue masikio. Kinachoendelea kwanza, mume wako yupo?
Mume wangu hayupo.
Kaenda wapi?
Hayupo, tangia aage anaenda kazini, hajarudi mpaka leo, siku ya tatu hii.
Eti siku ya tatu. Hatari hatari da jamani. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mimi kama unavyonijua sikosei, mzee wa kuwafungua masikio. Nimekuja kwako nikufungue masikio. Kinachoendelea na kwa mume wako, nimenyosha mkono hivi leo saa 8, saa 9, kwa sababu nikisema saa 8 itakuwa si saa 9. Nakwambia saa 9 nenda kajionee maajabu ya mume wako, nenda kaone jinsi gani maajabu ya mume wako, nenda kacheki, uje uniambie. Mimi sijawahi kufeli hata siku moja. Mimi wananijua hapa kijijini, wananijua mimi mzee wa kuwafungua masikio, na wewe nakufungua. Mimi nakufungua masikio tu, masikio yakiziba nafungua, masikio yakiziba nafungua, kufungua masikio.
Wewe si umeniambia saa 9, mimi nitatoka saa 8.
Saa 8?
Yaani saa 8 niko pale. Yaani sio saa 9. Saa 9 itanikuta pale. Na sio nafika pale nikute mambo hayaeleweki.
We, mimi sijawahi kufeli. Fika saa 9 uende ukaone huko.
Yaani nikifika pale nikakuta nikashuhudia ndo nitaona yani kweli wewe.
Okay, baadaye mimi ngoja nifike huko.
Haina shida.
Nikachimbe mti gani leo, nikawape wanangu leo, tunataka mseli, nikawape wanangu. Nikachimbe mseli seli dawa, chimbe mti gani leo, nikawape wanangu leo, tunataka mseli seli dawa. Yeah, kila kitu kinatenda sawa. Seka na vandu na vandu wakusekere. We seka na vandu na vandu wakusekere. Uko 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 uko. Tulia, kuwa na jamini, siwe na wasiwasi, usije ukafeli. Ukifeli manake mimi umeniangusha, na mimi sipendi kuangushwa. Mimi nina uwezo wa kubadili mbalamwezi ikawa jua. Dunia ya kwetu tumeiweka hapa. Kuwa na amani, kuwa na confidence, jiamini. Uko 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 uko.
Mimi nafurahi sana leo kuja hapa. Najihisi kama mpenzi na furaha hatari.
Kweli. Usijali. Lakini vipi, mbona kama umenifikishia huko nje nje tu tena? Tumekubaliana tunaenda ndani.
Husi unajua nyumba zetu za Uswahilini hizi. Yaani hapa kuna matatizo kubwa sana. Kuna mkaka mmoja ni mpangaji mwenzangu, lakini pia yeye ni msimamizi wa hii nyumba. Yaani ana masharti yake magumu, hata sielewi matatizo gani mkaka. Ana mambo ya ajabu, ana masharti ya ajabu ajabu, hata sijui matatizo gani. Yaani yeye hii nyumba ukipanga mwanamke, sharti lake hatakiwi wewe niingize mwanaume. Na ukipanga mwanaume msela, Humu ndani unatakiwa usiingize mwanamke yoyote. Nashinda hata kumuelewa mkaka mwenzangu.
Kwani huyo mtu anayesimamia humu ndani hajaoa?
Hana mwanamke, ndio maana nakwambia atakuwa joka la kibisa yule. Kwa sababu akiona hivi mtu na wapenzi wake pengine atajisikia wivu, maana hapafanyi kazi.
Au kweli atakuwa mbovu? Kwa hiyo sasa ili swala litakuwaje? Na maana kila siku tutakuwa tunaenda guest, tunaenda guest, tunaenda guest na wakati naona chumba.
Hilo naomba niachie mimi. Yaani mimi nitalicheza mwenyewe. Nitakachokifanya, nitamtambulisha kwako kama wewe ni mjomba wangu. Maana nikisema mimi mjomba wangu, yeye hata sita shaka yoyote, kwa sababu mjomba na mtu anaruhusiwa kutembelewa na ndugu yake. Mimi naamini mjomba ni anaruhusiwa kuja kumtembelea ndugu yake. Kwa hiyo yeye akili yake nitampumbaza, atajua ni mjomba. Akiwepo sisi, mimi naye ni mjomba. Akiondoka tu mimi naye ni wapenzi. Ikitokea wewe upo ndani labda uko chumbani ukataka kutoka, inabidi mimi ndo nitangulie kwanza niliangalie hapo sebuleni kama lipo alipo, likiwepo unanyuti. Akiondoka tu na unatoka zako.
Yaani kwa hicho kitu unachoniambia, una uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Sikufikiria kama unaweza kuniambia hivyo. Yaani mimi kwaga nafikiria kichwa kikubwa bure, kumbe kama hakina akili, kumbe akili zipo.
Nyafukomi na kichwa kikubwa.
Kizuri lakini. Ya poa. Kwa hiyo issue unaifanya muda gani?
Sasa hivi naye akituona tu mimi na wewe hivi lazima litaniita. Ndio lilivyo. Lazima akilita namwambia. Kwa nitakutambulisha kwake kama mjomba wangu. Usiseme chochote.
Basi poa, tuanze tu.
Yule ni nani kwa amesimama naye hapa?
Yaani wakala na wewe umenishtua moyo wangu umenipati nikajua sio ni kitu gani.
Lazima nikushtue, mimi nauliza sababu nimekuta na mtu muda mrefu umesimama hapa.
Wakala, mimi yule ni mjomba wangu. Unaweza kuona hivi mpaka kwa mjomba jamani kweli?
Yaani mjomba wako simama naye hapa kweli?
Punguza wivu mpenzi wangu.
Au unachukuliaje?
Ina maana uniamini mimi?
Kwa mimi unaniamini?
100%. Na kweli unanikosha.
Basi sana mimi nitakuamini kama unaniamini.
Yaani hiko ndo ninachokupendea mimi mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Sasa hapa kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Yaani ujio wa yule mjomba hapa kuna kitu. Maana si unajua mimi tangu niondoke nyumbani sijakanyaga paka huu. Wanaisha kunipigia simu kila siku, wao uje uje, na mimi maisha kijijini hapa nishachoka zangu. Sasa ule ujio wa yule yule katumwa.
Katumwa na nani?
Kama sio na baba na mama au wote kwa pamoja. Maana wazazi wangu mimi ni wakorofi. Alafu unavyomuona yule amelisi tabia za wazazi wetu complete kabisa. Na yule ndio baba mmoja mama mmoja na mama. Yaani ni mtata yule.
Kwa hiyo tutataka hadi mimi naweza kaniletea utata.
Unasema wewe, mimi mwenyewe hapa. Yaani hapa nilipo moyo wangu hata sielewi itakuwaje, nawaza nini kitatokea. Yaani ukisema usubutu utambulishe wewe ni mchumba wangu mimi. He, moto utawaka hapa. Kwa sababu yule ni baba mmoja, mama mmoja na mama yangu. Yule ndo mdogo wao wa mwisho. Wazazi wangu wakorofi. Na unavyomuona yule ni mkorofi kalisi, mikono miwili wa tabia za kwao.
Kwa hiyo kwa hoja nifanyie mimi hapa.
He, unasema wewe, mimi mwenyewe kama atashindwa yeye, akija babangu hapa, akija mamangu, unafikiri mapenzi yetu mimi naye atakuwaje?
Sasa sikiza ng'ombe kitu kimoja. Tufanye kimya kimya.
Jamani. Ni wakala, ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Hata mimi nanikosha vile vile.
Yaani hiko ndo nachokupendea mpenzi wangu jamani.
Hata mimi nakupenda.
Yaani ninavyokupenda hapo ujue jamani.
Hata mimi nakupenda pia vile vile hivyo.
Una akili.
Hata mimi nakukubali sana.
Sasa basi, hani hapa nitamtambulisha kwako kwamba wewe ni mpangaji mwenzangu, kwa sababu ile si limbea limbea lile lile na tabia za kike. Fikiri mwanamume mzima utakubali kutuma umbea na ukaenda? Haiwezekani. Sasa yule na umbea wake likikaa atajua mpangaji mpangaji, likiondoka zake tunaendelea na mapenzi yetu.
Wewe.
Nakupenda sana ise.
Nakupenda pia. Basi njoo.
Au sio? Ah, na mimi kidogo bana.
Tuondoke.
Ah,
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani ambako mimi naishi. Mazingira ndo kama hivi unavyoyaona. Sio mazuri sana kulingana na hali ya uchumi niliokuwa nayo. Na kwa kuwa leo umefika hapa, naona mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nashukuru mjomba. Kuhusu hilo ondoa shaka. Ulikuwa unasema maisha yako chini, lakini ni hali kawaida tu ya maisha. Kwa hilo sijali kabisa.
Wakala, naona unashangaa.
lazima nishangae, sielewi.
Huyu ni mjomba wangu, anaitwa James. James, huyu ni wakala, ni mpangaji mwenzangu.
Naam. Huyo ni wakala.
Na Mr. James.
Kwema lakini.
Kwema, karibu sana Mr. James.
Ndio.
Karibu kama kwako, usio na shaka aina yote ndugu yangu.
Yeah. Mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa sababu mmenikaribisha kwa furaha.
Haina tabu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nafikiri mtafahamiana vizuri na zaidi kwa sababu muda bado upo na tutaendelea kutambulishana vizuri.
Lakini mjomba hujamuelekeza huyu vizuri. Ingekuwa vema zaidi kama ungemwambia wakala kwamba mimi ni mjomba, mimi na wewe tunahusiana nini, kwamba mimi na wewe tuna, yaani aelewe kwamba udugu wetu sisi unaanzia wapi. Mwambie kiundani zaidi ili aelewe.
Usijali. Nadhani bado tupo na saizi bado muda bado upo. Ngoja tule, tukishamaliza kula tutaendelea na mazungumzo yetu.
Lakini mjomba, si unajua muda bado unaruhusu, tunaweza tukaongea tu.
Au usijali, ngoja nikapike. Tukimaliza kula kila kitu kitakuwa sawa. Au unasemaje wakala?
Hapana, bora ungenielewesha kabisa ili siwe na hofu aina yote.
Wewe unashaanza mambo yako. Ngoja basi nikapike. Nyinyi endelee kuongea sababu ni wanaume mmekutana leo, mnaweza mkaambiana vipi mishe huko inakuwaje, mmebadilishana mawazo ya maisha hivi na vile. Si mnajua vile mkikutana wanaume kwa wanaume. Na imani mtajenga vitu vizuri sana.
Sasa ni kweli.
Basi acha mimi niende jikoni. Sawa, jisikie huko nyumbani.
Hilo halina shida.
Wakala, nakutegemea.
Na sawa sawa.
Poa.
Haya. Bwana, karibu sana nyumbani.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani tunapoishi. Karibu kama kwako, usiwe na shaka aina yoyote ndugu yangu. Yaani usiwe na pressure aina yoyote, wewe karibu nyumbani. Fanya kama kwako ndugu yangu. Mishe zinaendeleaje ndugu yangu?
Maisha ni mazuri, lakini kama unavyojua sasa hivi hali ya hewa ni maisha yamekuwa magumu sana.
Sawa sawa.
Yaani ni magumu, lakini tunapambana hivyo hivyo kwa sababu maisha ni magumu, lakini hatuwezi kusema kwa sababu maisha ni magumu tukae tu nyumbani, lazima tutoke tukatafute ili tuweze kufanikisha lengo kwamba tuweze kufanya na mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Lakini kifupi hali ya kawaida tu ni ya mpito.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Basi na tabu ndugu yangu. Tuko pamoja.
Basi hilo swala lishaisha, halina tabu kabisa.
Kwa hiyo ndo unaondoka.
Niache niwahi kidogo, si unajua tena. Nitarudi baadaye.
Basi naomba usije ukasahau ile dada nilokuambia.
Da, hilo tena, hilo ndoa shaka.
Kweli.
Amini.
Shida hiyo ishafika.
Shida imefika.
Karibu.
Yaani sikuwahi kufikiria kabisa, yaani sikuwahi kutegemea yote nilokuwa naambiwa leo hii kuja kuthibitisha kwa macho yangu mume wangu kipenzi la hazizi wangu. Uko na huyu malaya, huyu kahaba anayejulikana mtaa mzima.
Wewe dada wewe.
Kwa hiyo shida zote ninazozipitia, tabu zote ninazozipitia kwa ajili ya huyu malaya huyu.
Baby, unamwona lakini huyu. Niache.
Tulia basi.
Wewe unamwona mimi anavyoniita kahaba, kwa mimi baby ni kahaba.
Hivi wewe nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Hivi wewe umeshindwa kukaa nyumbani upike hata ugali ule? Maana nakuona una njaa hadi unatetemeka.
Nawezaje kuyavumilia hayo? Hivi anachonizidi mimi huyu kitu gani mpaka unaacha kutulia na familia yako?
Tulia. Tena utulie, utulizane.
Nawezaje kutulia wakati nimekuta na huyu kahaba?
Nisikilize mimi. Mimi na wewe nani anakuwa na kauli ya juu?
Alafu mimi sio kahaba, unajua tena kitu gani?
Kelele na malaya mkubwa wewe.
Naomba niache, nitakufumamasa kumkuja malaya mwenyewe.
Alafu ndakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Uwezi.
Hivyo hujanijua eh?
Fanya.
Unanichezea eh?
Fanya.
Sikiliza nikwambie. Nilikufuata, nikakupa onyo. Achana na mme wangu. Hujasikia. Leo nimekukuta kwa macho yangu. Sikiliza we dada. Mume wa mtu ni sumu. Mume wa mtu anauma. Mume wa uchungu.
Kwangu kuna maziwa.
Kama maziwa unayo, kama maziwa unayo, endelea kukaa na mume wangu. Ila kama unajijua maziwa hauna, litakukuta jambo baya sana.
Hivi wewe nisikilize basi.
Uwezi fanya.
Nisikilize. Mimi ndo ninayepanga kila kitu, nifanye nini? Kila mtu atapata kitu kwa muda wake.
Nawezaje kuyavumilia yoyote?
Nisikilize. Hebu nenda nyumbani kabla sijabadilika.
Naondoka.
Nimekwambia kistaarabu.
Ila we kahaba wewe, we kibwengo wewe, usojea hata kwenye mkono, dawa yako inachemka.
Nisikilize. Nimekwambia kistaarabu.
Kati ya mimi na wewe nani kahaba? Mimi na nani kibwengo? Mimi ningepo kibwengo, huyu bwana wako unayemuita mume asingekuwa anakuja hapa.
Wewe
Mimi sijamuita, si unaelewa?
achana naye.
Afu baby, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi baby, umeona mke wako anavyoniita mimi naniliu kahaba.
Achana naye.
Wewe unipendi.
Nakupenda. Wewe mwenyewe unajua nakupenda kiasi gani.
Sasa kwani hujampiga hata kikofi hapo mimi nione kama kwa unanipenda?
Tulia basi, mimi najua nakupenda.
Haya.
Kwani shida nini?
Unaenda wapi?
Kwani shida nini dada?
Pesa yangu.
We, tumeshamalizana.
Nataka pesa yangu kaka.
Nini? Nini?
Nisikilize kwa makini. Kaka, unijui vizuri. Mimi nikiwa kwenye kazi zangu huwa
Pesa gani unayonidai we dada? Pesa gani? Kwa kazi gani uliyoifanya?
wewe unijui vizuri.
Mwanamke mwenyewe hueleweki.
Naomba usinipandishe mashetani yangu.
Nikwambie kwamba unanijua.
Naomba pesa yangu kaka. Nataka pesa yangu kaka.
Uliza mtaa huu mimi ndo naitwa nani, wananifahamu, naitwa Kishoka. Kwanza nikikuangalia, we mwanamke gani we unidai 30,000 wewe kwa kazi gani uliyoifanya? Katafute wanaume wengine ukadange, sio kwamba unakaa unaniombaomba pesa. Mwanamke gani mshamba kiasi hiki? Tafuta pesa yako dada. Unaijua 30,000 wewe ukiona? Wewe mwanamke gani bana wewe? Unaijua? Ukiona unaijua?
Karibu sana ustazi.
Asante. Habari
Salama za utokako.
kwema, habari za tangu jana?
Safi za utokako.
Namshukuru Mungu. Vipi, ulifika salama?
Ah, Mungu ni mwema.
Ndio. Na ulivyoamka vipi, mwili umeusikiaje?
Yaani leo nimeamka vibaya sana. Mwili wangu unauma kila sehemu. Yaani nipo nimenyong'onyea na hata sijui tatizo ni nini.
Ile kafara tuliyofanya jana, sababu tumebadili hali ya ile ya zamani ya kawaida, ile hali ya yule imekuja kwako. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha yako yatakuwa hivyo. Ndio maana mimi mguu nimetia haraka sana mapema. Tulivyofanya kazi ile nikakumbuka kuna kitu kimoja yule binadamu sijamfanyia.
Ah, kwa hiyo kwa sababu tumefanya vile mimi kubadilika ndo nakuwa hivi.
Control.
Ah.
Hiyo ndo hali inabidi sasa uicontrol, yani kwamba ile hali ulionayo sasa haitakiwi kujihusisha sehemu zenye makelele makelele, magomvi magomvi hivi. Inabidi uwe yani uwe mpole misili ya twiga au kinyonga. Kwa kifupi, usijihusishe na masuala ya shetani. Pige shetani, ibilisi akae kwako upande wako. Usipende kugombana gombana. Kama ni mtu wa kucheka vizuri na wenzio, basi uendelee kufurahi tu na wenzio. Usiwe mtu wa jaziba. Jitulize, utulie, uwe mwelewa, kwa sababu sasa wewe ni binadamu wa kipekee na una maumbile ya kipekee. Kafara tuliyofanya jana haitakiwi ujihusishe na masuala ya ugomvi ugomvi. La, utakuwa katika mazingira ya hatari sana katika maisha yako.
Kwa hiyo nikiwa kwenye kelele ndo huyo nyoka anakuja.
Yule ndo anakuja sasa, unabadilika, ndo anakuwa nyoka mkubwa.
Sawa ustazi, mimi nimekuelewa.
Zingatia hivyo.
Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Asante.
Karibu tena. Karibu.
Asante shemeji yangu, ila mi naweza sema kuna wazo nimekuja nalo, maana unavyojua Nasra yule alikuwa mwenzangu, tumezoeana. Yaani shemeji yangu, kama kungekuwa kuna uwezekano au upo uwezekano ambao unauweza ukaufanya, mimi nilikuwa naomba Nasra arudi hapa.
Mimi mwenyewe natamani sana Nasra awepo hapa, kwa sababu tayari mimi nimeshamzoea, lakini haiwezekani kwa sababu Nasra unayemfahamu wewe, ile hali ambayo unaijua wewe imezidi zaidi ya mara 5. Nasra amekuwa ni mtu wa hatari sana kwa sasa, hivyo hawezi tena kurudi huku Dar es Salaam.
Sawa unachokizungumza wewe, lakini shemeji, mimi nimeshapambana, nimeshatafuta hadi mganga na baadhi ya masharti naelekea sasa hivi kuyatimiza. Kwa hiyo nilikuwa naomba arudi ili tuweze kumtibia, mimi niweze kuendelea kuishi naye. Sasa unavyoniambia hawezi kurudi.
Shem, najua hisia yako, najua una upendo mkubwa sana kwa mdogo wangu. Kwanza kwa hilo nikupongeze, alafu niseme asante sana. Lakini kama unavyojua Nasra amepata ugonjwa akiwa hapa, unafikiri atapona akiwa hapa? Alafu waganga wa Dar es Salaam hapa wengi wao ni waongo, yaani ni matapeli. Yaani huwezi ukampata mganga wa ukweli akaweza kumtibia tatizo alilokuwa nalo. Na nikutoe wasiwasi, kule aliko yuko chini ya uangalizi ya wazazi wetu. Kwa hivyo wenyewe wanamhangaikia usiku, mchana mpaka asubuhi, hawalali kutwa nzima.
Lakini shemeji, mimi hadi nikaja hapa kwako kwa maana naamini wewe una ushawishi mkubwa, unaweza ukaongea hata na wazazi wako kwa njia yoyote, Nasra akarudi hapa mjini. Sasa yani wewe unavyoniambia hivyo ni sasa unanirudisha nyuma.
Hapana, sina nia mbaya kwako wala kwake, ila tu kwa sasa hivi naye iko chini ya mikono ya wazazi. Mimi siwezi kufanya chochote kile. Kikubwa kinachotakiwa hapa, shemeji yangu, ni mimi na yeye kuungana na kuendelea kumwombea ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa sawa, lakini shemeji, vipi kuhusu masuala ya simu? Maana hapatikani kwenye simu.
Kwa sasa hivi simu hana, kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, si rahisi kumwachia simu, maana kama unavyojua na hapa amekaa kwa muda mrefu na ana marafiki wengi sana. Kwa hiyo hao marafiki huenda atakuwa anamsumbua kumpigia pigia simu, kwa hiyo ni ngumu sana nao kupokea simu, kwa sababu hata hivyo na amekuwa ni mtu wa kulia kila siku, hana raha kabisa na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana naye yeye ni lazima umpigie mzee au mama ndio umpate naye.
Basi kwa hilo halina shida shemeji yangu. Na mimi nashukuru kwa majibu mazuri, kwa sababu ninapokuwa na changamoto au nina ushauri nakuja kwako, tunazungumza, tunashauriana, tunajua tunafanyaje. Lakini kama nyinyi bado mnampambania, na naamini kama akipona si anarudi.
Lazima aje hapa kwa sababu Nasra huko aliko hajapazoea, na hata mimi pia nishamzoea Nasra, siwezi kuendelea kukaa peke yangu hapa.
Basi kama ni hivyo sawa, haina shida shemeji yangu. Mimi tu ngoja nikuache.
Sawa shemeji, karibu sana.
Haya.
Sasa mke wangu, niko kwenye safari.
Baby.
Sasa mimi natoka. Nataka nikatafute chakula ili tuishi vizuri humu ndani.
Ni lakini hiyo safari yako hata sijailizia. Sasa wewe unaondoka unaniachaje humu ndani peke yangu?
Ah, lazima nikawajibike nikatafute chakula. Hata mimi mwenyewe sijalizika hata kutoka. Sasa haina budi ile kazi yenyewe hizi za kufanya za nje za watu ibidi tuwajibike tutafute chakula.
Sawa, sina jinsi, lakini yaani nilivyokuzoea wewe. Yaani muda wote mimi kuone kila wakati.
Hata mimi mwenyewe natamani hivyo.
Sawa, sina budi tu kukubali, lakini uko unakoenda huko, naomba usinisahau.
Wewe nikusahau mimi, wewe nitakusahau. Ninapokupenda mtoto mweupe kama Mwarabu.
Unaniongopea.
Hii, yaani huko ukienda ndio ushakutana kina Mwajuma huko, si kina Ashura, si kina Siketu, si Sikuzani huko, mie tena hata message unitumii.
Hapana, haiwezekani. Mimi ni wewe, wewe ni mimi. Sasa itakuwaje mimi nikusaliti wewe nikamchukua mtu mwingine? Yaani sitaki kabisa jambo hilo. Mimi mwenyewe naondoka hapa hata sijisikii vizuri. Natamani niwe na wewe muda wote hapa. Sasa haina budi nione chakula.
Sawa mpenzi, nimekuelewa.
Lakini sasa nguo zangu zote umenionyeshia, umenipigia pasi. Lakini hata vifungo.
Sasa mimi naanzaje kuacha kuondoka hivi? Yaani siwezi nikakuacha kuondoka hivi hata siku moja. Ila tu naomba usinisahau mpenzi wangu. Yaani unavyopumua ndio utakuwa nikumbuke mimi.
Usijali. Mimi na wewe tena.
Kumbuke na mimi. Aya.
Haya. Niambie.
Mbona kama una kitu shingo?
Afu wewe. Hata hebu ngoja. Hata wewe angalia. Haya.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Okay.
Haya, bye.
Bye.